Watching Dunia TV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Wanaenda kuanzia Nigeria, halafu wanakuja kufia hapa. Na wale Yanga si tunawajua wajanja wajanja, na ndio maana ile jana draw ilivyochezesha viongozi wao wakina Mayele na wachezaji walikuwa wanacheka, wanasemaje? Ah, atawapa hela tu. Sasa utampa hela kule hakuna Tigo Pesa Nigeria wala M-Pesa wala Mbeti. Kule wao wana mambo yao tu MTK. Sasa je, Yanga huo mtandao watauweza na ujanja ujanja wao?
Wanasema shughuli ya Simba itaishia kwa Mkapa.
Shughuli ya Simba haiwezi kuishia kwa Mkapa. Mkapa wote wanaokuja, kipindi kile nimefungwa na yule Mwarabu, nilikuwa na mgogoro, mimi najua nilikuwa na mgogoro. Lakini sasa hivi Simba haina mgogoro. Kila anayekuja pale lazima akae, iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku, hata kama taa zimezimwa, lazima Simba amkalishe mtu.
16 kwanza tunamuua. Cha kwanza tarehe 16 nakufa. Kama mbishi mimi nafanya kazi hapa. Njoo hapo tukula pande na ugali bure. Ugali na pande bure.
Pande la nyama, na ugali
Na ugali na mchuzi wa supu na kupa bure. Akitufunga huyu hapa.
Engineer.
Sasa tulia.
Ugali wa dona, ugali wa dona.
Zamu yako wapi? Unaelekezwa.
Unasikia mtani? Kwanza wewe kwenda kwenye haya mashindano umebebwa tu kama Rose Muhando.
Nani
Wewe subirini.
Wanakubeba,
Wewe umenunua ubingwa kwa kununua kwenye ligi kuu. Halafu leo hii baada ucheze kilabu bingwa, Simba nafasi ya pili anacheza kilabu bingwa.
Wewe nani kakwambia?
Wewe kwa Rose Muhando ni bembeleza.
Goli hapa. Bora la goli limepatikana kwenye klabu gani?
Goli bora la Sako. Klabu bingwa.
Wapi? Tuliko sisi shirikisho.
Ah, we.
Wangapi kwa mshamba ajua hata ratiba.
Unikome.
Goli bora la Sako mpaka anapewa kiatu bora cha mchezaji bora shirikisho. Ndio akapewa kiatu bora cha mchezaji nani? Mfungaji bora, goli bora akapewa mpaka kuna Namane. Ndio huyo hapa alipewa. Angalia kiswaswadu hapo tachi ya kwako.
Tachi.
Halo, tulia, tulirusha maiki.
Cha watu bwana. Tachi yako.
Sisi Mudathir Yahaya kapata goli bora la Yanga la wiki. Akiwa wapi?
Sasa hatua makundi.
Waulize tukiwa shirikisho. Tukiwa shirikisho.
Wapi sasa tunakuuliza sasa.
Goli bora. Kwani
Sema hatua ya makundi, yani mpaka michuano imeisha ndo goli bora Mudathir kachukua. Na yule kasaidiwa tu na kura za Simba kumpigia.
uliza swali mjomba.
Uliza.
Tarehe 16? Wewe unaongea nini? Wewe mwandishi unaongea nini?
Tarehe 16. Unasikia? Tarehe 16 mimi kama mimi naanza kula pilau asubuhi tu.
Ongea. Wewe huyo. Sio Simba wewe.
Kwa sababu najua ile Simba ya mgogoro imeisha.
Ngata yengo hizo.
Lakini sasa hivi tia mguu uone.
Kuna gari kwa barabarani. Yengo.
Maana Yanga haina wachezaji, ina wanariadha tu.
Ngata yengo hizo.
Wao ukishika kushoto kule anakokimbia Kisinda, na ukirudi kwa Jesus Morocco huku mkikaba kwenye njia tu biashara imeisha.
Nani? Kisinda. Tulia, rudisha mic nikuelekeze.
Tulia ni speaker.
Tarehe 16. Mayele Musonda Morrison karudi. Hii Morrison kafanyaje?
Kocha tambo kocha haki.
Tulia. Tulia.
Masai.
Ngoja basi nikuelekeze Masai wapi mimi? Kuna
Tarehe 16, ngoja kwanza mimi nataka nimfahamishe tarehe 16.
mwelekeze.
Hawatoki.
Mwelekeze.
Mnyama hatoki tarehe 16.
Mwelekeze.
Yaani hakuna tumemkosa.
Mwelekeze.
Tatu, yaani kama sio tatu sisi tunawaga tunapiga moja. Yaani moja tatu.
Angalia.
Sasa
Kashaanza kuzeeka.
Hatoki kwa Mkapa.
Kashaanza
Hiyo tarehe
piga ua.
kuzeeka. Kabla
16.
Piga ua. Wafanye wafanyalo. Mimi nawapiga kuanzia 2 kwenda juu.
nani alikwambia? Ngao ya jamii tumefanyaje?
Sio nani alikwambia?
Ngao ya jamii tumefanyaje?
Ngao ya jamii. Kwa nini Mzee Mpili leo haonekani alivyoendaga Kigoma akasema ana watu?
Hapo namwambia Monga jamii alikuwepo uwanjani, anakuambia Mayele amemwona mtandaoni.
Watu wako wapi?
Nani alikwambia? Uwanjani alikuwepo. Mo alikuwepo uwanjani mpaka na Babla.
Nani alikuwepo?
Tukagonga mbili hizi, mbili ngapi? Sasa anasemaje maoni kwenye mtandao? Uwanjani kwa aoni.
Morrison alipokimbia uwanjani nilikupiga 4 kwa 1, haujawahi kuvunja toka dunia imeumbwa.
16. Tulia kwa tarehe 16.
Mechi inakuja. Unaye bana.
Tunazungumzia tarehe 16.
Tarehe 16 kwanza mimi ni sikukuu ya kuzaliwa mimi, maana nilizaliwa tarehe 16.
Tulia basi, tulia.
Hebu tupangie kikosi ambacho kitatokea tarehe 16.
Panga kikosi, panga kikosi. Mimi nikupangie kikosi changu. Panga kikosi.
Kikosi cha kumuua Yanga kama kawaida, Tanzania 1, Aishi Manula namba 2, Shomi Zoei namba 3, Shabalala namba 4, mzee mwenyewe, mzee wa Kenya, Dogo Janja Onyango,
Nani? Mama yangu. Aziz Ki. Kila mtu ngwa. Pia wewe. Ni nani? Yule mzee. Mzee kachomesha mechi mbili.
Onyango si mzee yule.
Laja kachomesha.
Dogo Janja.
Laja kachomesha nyumbani na ugenini. Ongea, endelea. Endelea.
Namba 5 anasimama mwenyewe mzee wa
Nani? Nani?
Wewe
Kotike.
Nani?
Nani?
demu wako.
Nani? Nani wa mjui?
Majina.
Hey, anasimama mzee wa Kotike.
Aje basi. Nani sasa hajui majina? Rudisha makutajie.
Nani wa mjui?
Yanga.
Tupangie kikosi chako cha
Yanga.
Yanga kwa Yanga.
Yanga. Yanga.
Yanga. Yanga. Mayele.
Sasa Mayele ngapi?
Musonda. Tulia, si namba 9. Djigui Diarra. Yeye. Yule tunataka mabeki hawa. Mabeki hawa. Yule ni beki watatu. Unazeeka, unasikiliza simu ya kwako. Tulia sasa. Djigui Diarra nyuma. Yule bana Lomalisa huku pembeni. Lomalisa. Kamfanya Kibwana kaka pembeni. Leo Kibwana analoga kama wewe mtoto wa Morogoro. Analoga sana, lakini kama shilo Lomalisa. Pembeni na kutilia yule pale. Unamjua nani? Mtajie. Jamani Shuba, jamani jaba. Anaitwa Juma Shabani Soda ya Bemba, anakaa huko. Basi sikuwekei huyo. Nakuwekea nani? Dickson Job. Sitaki kukuumiza sana Dickson Job kwa sababu ya presi.
Wewe kama huyu.
Hapa katikati kikuwekea bana. Hapa katikati na kuwekea Baka na kuwekea nani Mwamnyeto. Unaenda wapi? Ah, basi umekataa, simuweki, basi simuweki. Dickson Job namrudisha katikati, anataka Mwamnyeto huku pembeni na kuwekea nani? Jamani Shuba Jabali, jamaa nani anaitwa? Ah, pembeni Shabani Juma.
Akili zako.
Shabani Juma toka pembeni, hapa Baka, Dickson Job, hapa Shabani Juma nani? Hapa Mwamnyeto. Alafu juu nyuma kipa ambaye ni beki wa tano. Beki wa ngapi? Djigui Diarra. Pale katikati Bangala na Aucho. Tulia basi. Bangala na Shabani na tulia basi na Aucho. Bangala na Aucho. Mudathir Yahaya. Mudathir Yahaya. Huku pembeni akutilia nani yule dogo? Mkutilia mwingine?
Mheshimiwa,
Maliza.
kwanza huyu hao watu wa Yanga hata jezi zenyewe hawajanunua.
Nishaje kashaogopa. Kashaogopa anatia
Kama hawana jezi tutaona tarehe 16 ndio watakapojua mnyama ni nani. Tarehe 10 mapema tu.
nani?
Na nimewaambia Simba ikifungwa natembea nafuata reli hapa mpaka Tabora kwa watani zangu.
Tunakaa wote hapa. Tunakaa wote hapa.
Biashara imeisha.
Tunakaa wote hapa.
Natokea Taifa naenda kwenye reli naifuata kwa mguu.
Simu sio yako.